Hali nzima ilikuwaje, tukio zima mpaka unakuja kuwa mshindi?
Nilianza kwa kupewa taarifa na katibu wa shirikisho la mchezo huu. Akaniambia kwamba kuna shindano la Lipa Nikulipe Challenge ambayo lilianza Alhamisi iliyopita, na nikajitahidi nikafanya mazoezi, nikalipa ile clip ambayo aliituma, yes, nikamtumia ndo akaiposti. Lakini shindano lilikuwa na kwa kula zilikuwa zinapigwa kwa like kwa mtu ambaye mchezaji ambaye angepata like nyingi ndo alikuwa anaibuka kidedea kuwa mbingwa, ndo nikaibuka mimi.
Na ulipata likes ngapi?
Video ya kwanza nilipata likes ya 57. Ya pili ile ambayo nilikuwa nimekaa nilipata likes 35. Ndio.
Yaani 35,000 ama 35?
35 kama 35.
Aha. Na pengine sasa mashindano haya kwako wewe yana maana ipi hasa hasa kwenye karia yako ya mchezo huu?
Mashindano haya kwa namna moja ama nyingine yamenihamasisha kufanya mazoezi zaidi, kwani kuna mashindano mengi nje ya nchi, sema washiriki ndio walikuwa wanakosekana. Kwa hiyo kupitia mashindano haya tunahamasika zaidi kufanya mazoezi na kutumia fursa ambazo zinakuja.
Kwenye mtandao washiriki mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu.
Sasa washiriki watatu, pengine namna ambavyo unaona mwamko wa mchezo huu ukoje hasa, na pengine wito wako ni upi kwa wadau wa michezo nchini Tanzania, makampuni, kuhusiana na namna pengine ya kuweza kufanya mchezo huu uweze kusogea kutoka hapa ulipo kusogea, maana kuwa na washiriki watatu inaonyesha kwamba ari ama mwamko wa mchezo huu umekuwa chini sana.
Kweli mwamko uko chini kwa mchezo huu kwa sababu uongozi hapo kabla ulikuwa haujagundua mbinu ya kuhamasisha zaidi, lakini sasa hivi amegundua hili na imani kupitia hivi kila wiki, maana wamesema kila wiki watakuwa wanatuma video, kupitia hili tutahamasika zaidi, unaona. Na vile vile nawaomba shirikisho na wadau waandae shindano ambalo tunaweza kuperform jukwaani, hivyo.
Sawa. Na pengine sasa kwa namna ambavyo unautazama mchezo huu, unadhani kwamba inaweza ikawa ni fursa ya kibiashara kwa Watanzania wanaoishi maisha ya chini, maisha ya kati na hata makampuni makubwa kuja kuwekeza kwa namna moja ama nyingine? Hili wewe kwako binafsi unalitazamaje kama mchezaji wa mchezo huu?
Hiyo ni fursa kwangu. Kwa mfano wameitisha vyombo vya habari hapa, ni fursa kwangu. Kuna makampuni yataniona, atatamani kutangaza bidhaa zao kupitia mimi. Kwa hiyo ni fursa kwangu na itanisaidia kiuchumi.
Zawadi za mashindano na uzito wa mchezo wenyewe husika vinawiana?
Ndiyo, vinawiana. Sababu huu ni mwanzo tu. Hata rais alisema huu ni mwanzo tu, mbele utashindania laki, unaona, tokea mashindano hivyo hivyo tutakuwa tunapanda kidogo kidogo, sababu ni mwanzo kwanza wanatafuta vipaji. Vipaji na mimi ndo nimeibuka ni mmoja wao. Nilikuwa na moyo hapo zamani, lakini hapo katikati ikatokea nini, nikakata tamaa, lakini niliposikia shindano nikaanza tena upya.
Na changamoto kubwa hasa kwenye mchezo huu ambayo unakumbana nayo ni ipi?
Changamoto ya kwanza ni fedha kwanza, kama ulivyoona viatu ndo hivi, mpira ndo ule ulioona, ndo changamoto ya kwanza. Alafu ya pili ni hamasa, na kuna watu wanakatisha tamaa, wanakuambia hutafika popote, mchezo huu nini, wanaongeza na mpira, kwa hiyo ndo hivyo.
Na pengine sasa unadhani nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili kuondoa hii dhana ambayo imekuwepo juu ya mchezo huu?
Cha kwanza ni kutangaza mchezo huu ili ujulikane. Ukishajulikana kila mtu, yani mtu ambaye alikuwa anadharau ataheshimu kwamba hivi na hivi na hivi, kwa dharau itaishia, yani dharau itaishia hapo na tutaendelea vizuri.
Asante.
Jina naitwa Fabian Fanuel, ni katibu wa chama cha waandishi wa habari za michezo na burudani mkoa wa Mwanza. Leo niko hapa kwa niaba ya chama cha wachezea mpira wa miguu, yani Tanzania Football Freestyle Association, ambapo walikuwa na shindano la kutafuta vijana ambao wanaweza kuchezea mpira kwa uzuri na umahiri, na shindano lilianza wiki iliyopita kama ulivyosikia amezungumza mshindi. Walikuwepo washiriki watatu na mshiriki ambaye ndo huyu aliyezungumza amekuwa mshindi.
Kupata likes nyingi katika video zake mbili zote ambazo ziliwekwa kwenye mtandao. Na shindano lilikuwaje? Shindano lilikuwa lina mtu anajirekodi clip akichezea mpira kama ni danadana na inawekwa kwenye akaunti ya shirikisho ya chama ambayo ni TFFA TZ. Pale ndipo ukipata likes nyingi unakuwa mshindi, na mshindi ametoka Mwanza. Na mimi leo niko hapa kwanza kueleza madhumuni na lengo kuu kwamba ni shindano ambalo litakuwa endelevu ambalo linaitwa Lipa Tukulipe, na kazi yake kubwa ni kuibua vijana ambao wana uwezo wa kuchezea mpira ama mtu yote ambaye anaweza kuchezea mpira kwa ajili ya kuweza kuonyesha kile kipaji cha kuchezea mpira, na mwisho wa siku akipata likes nyingi anakuwa mshindi. Kwa hiyo leo niko hapa kutoa zawadi kwa video ya kwanza na video ya pili, ambapo kwa video moja shilingi 30,000. Kwa hiyo leo hapa na shilingi 60,000 ambapo nataka nimpe mshindi kwa ajili ya kumtunuku ili kumtia moyo. Ingawa inaweza kaonekana ni kitu kidogo, lakini tunaamini ndio mwanzo ambao chama kimeanza. Kikubwa watu waendelee kufuatilia ratiba kupitia mtandao wao wa Instagram wa TFFA TZ. Hapo utapata taarifa nyingi kuhusiana na kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo tuwapongeze watu wote na pia makampuni ambayo yatataka kudhamini ili shindano Lipa Tukulipe yajitokeze kuonyesha mwamko na hamasa. Tunaamini kuna vijana ambao wanaweza kucheza na mpira, kuna watu ambao wanaweza, wana vipaji, lakini maybe hawajapata exposure na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuambie watu ambao wanaweza kujitokeza wafanye kile ambacho kinawezekana, kama ni udhamini, wadhamini ya mashindano ili hamasa na kiwango cha mwamko kipate kuwa kikubwa zaidi.